Kama wewe ni mwanachuo, kama wewe ni mwanafunzi, nenda kasome. Wazazi wako kule nyumbani wanajua kwamba wewe uko chuoni unasoma au wewe uko shuleni unasoma, kumbe unafanya mambo mengine ya kipuuzi ya kuvunja sheria za nchi. Matokeo yake unaharibu maisha yako, unaharibu future yako ya baadaye. Kwa mimi nawasihi wanachuo kama wapo wanafunzi wachukue yale ambayo yamewapeleka pale chuoni au shuleni. Acha mambo ya kipuuzi. Watu wengine, kama wewe ni bodaboda, kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni mkulima, basi fanya shughuli ambayo itakuletea maendeleo yako wewe binafsi, familia yako na nchi nzima kwa ujumla, lakini sio kuanza kuvunja sheria za nchi. Na sisi hapa Arusha hatutamfumbia macho mtu yeyote yule au kikundi cha watu wale wowote wale. Ni lazima tutawachukulia hatua za kisheria, tutawakamata, na kwa kweli nasema kwamba watajutia.